Those days wakati tulikuwa tunakula mutura Ken ya 10 by then. Ukanionyesha vile maybe kwa life yako ninaweza kuwa rock, lakini nikasahau pia the rock sometimes pia hupigwa kwa movie. Ama si unaget kenye najaribu kuongelea. Si mi nili wake up this morning. By the way, miss waking up by the side of your bed. Nina miss those words zenye ulikuwa unanipea asubuhi wakati tumetoka kwenye tuko. At least ukanionyesha vile ulikuwa just like a mirror on the wall kwa life yangu. This time ninakuchukulia ka detergent, nilisahau pia sabuni huisha ladha. Nilisahau at least hata nikikupeleka supa nikubuyie nini, nikupeleke Kempinski au ungeiget. Mi kenye ningefanya maybe kwa mapenzi yako singekupeleka Kempinski ama nikupeleke Villa. The only place na think ningekupeleka, wish ningekupeleka Mathare. Ndo nikuonyeshe those days I was crazy in love with you. This time umenitoka design ya Kipetero Kiesu. Si heri ningejua design ya Kibethsheba Kiabednego. Umenifanya yani even I can't even write what I think about this society yenye maybe tuko nayo. So vijana, nataka mnijibu, tunaenda wapi? Influence ya mabeste na mapenzi imekuwa ni kama influence ya gavana, vitu zenye wanataka kuzienzi. Nataka tukiketi chini uniambie character development muone iwapie that time yenye tuko na wewe. Nataka tukiketi chini, nataka uniambie the reason maybe yenye tuko hapo. This time unakuja unaniambia ati babe, I'm so sorry cause sababu ya this and this and that happened. Nani hukumbuka the past? Nani hukumbuka hadi landlord jana alifunga mlango na hajui kwenye nitaenda kulala? Nani hukumbuka hiyo yote? Nani hukumbuka ile pain yenye mi go through at least ni kuonyesha imperfection yenye maybe niko nayo kwa hii character? Nani at least ataketi chini atuandikie poets yenye atatuonyesha kenye tunafaa kuwa humble na in self nayo kwa hii society? Nani kesho yake atakama kuambie my bro, leo acha nikushike mkono nikuonyeshe vile craziness inakuanga maybe kwenye tuko this time round. This time nitaongea na pain juu kenye niko nayo nataka initoke. Sitaki ati kesho yake my son ama my daughter apitie kenye mi nilipitia. Manzi, daughter wangu na mi nataka ukigrow up, sitaki ujue rape ama sitaki Rick Ross akuja kuambia ati raping is bad. Sitaki akuambie kila kitu. Nataka tukiketi chini tujiulize kwenye society yetu inaenda. I'm Hastings Kandi the poet. Thank you.